Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Allah anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, leo tutakwenda kutazama ni namna gani Ayatul Kursi ina uwezo wa kuzisemesha zile khalaya aljismi, kwa maana zile chembe chembe zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu, ili hii Ayatul Kursi iwe ni sehemu miongoni mwa Qur'ani ambayo ina uwezo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala wa kutibia maradhi yaliyo katika mwili wa mwanadamu biidhnillahi tabaraka wa taala. Yaani wewe ndugu yangu ambaye utakayepata fursa ya kuipata Ayatul Kursi hii katika maelezo tutakayoyaeleza, basi ufahamu ya kwamba kwa utaratibu huu biidhnillah utaweza kuzisemesha sel na zile chembe chembe zilizo katika mwili wa mwanadamu, tena kwa lugha iliyo fasaha kupitia Ayatul Kursi, na insha Allah biidhnillah maradhi yaliyo mengi lau kama utajua njia zake hii Ayatul Kursi, basi utaweza kujinasua na kujinusuru dhidi ya mashakil ya aina kadha wa kadha. Na hapa ndipo mahala ambapo utaona muujiza na maajabu mazito yaliyo ndani ya Qur'an, hasa katika aya hii tukufu inayoitwa Ayatul Kursi. Allah tabaraka wa taala ameeleza katika Suratul Baqara. Ikhwani, ndugu zangu, tufahamu kabisa ndani ya Qur'ani kuna ayatu shifai min al-amradi al-musta'siya. Zipo aya ambazo lau kama mwanadamu atazijua khawasi zake, akajua password zake, akajua taratibu zake, namna ya kuziendea aya hizo, basi biidhnillah tabaraka wa taala zina uwezo mkubwa wa kutibia maradhi yaliyoshindikana kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Yale maradhi ambayo unaweza kuhisi haya yameshindikana, basi ufahamu ndani ya Qur'ani zipo aya maalum, lau kama utapita katika taratibu zake na ukapita katika njia zake, ukapita katika khawasi zake, biidhnillah tabaraka wa taala maradhi yaliyoshindikana yatakwenda kuondoka kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Tunaposema al-amradu al-musta'siya, kwa maana maradhi yaliyoshindikana, hiya halatun mardiyatun lam yatamakkani tibbu alhadith wala tibbu alqadim min ijadi. Tunasema ya kwamba ni maradhi ambayo hayajawahi kupatikana kwa watibabu wa zamani wala haijawahi kupatikana kwa watibabu wa sasa. Dawa ya kutibia maradhi hayo ndiyo kitaalamu tunaita al-amradul musta'siya, kwa maana maradhi ambayo bado hayajapatikana tiba zake. Lakini ndani ya Qur'ani zipo aya biidhnillah tabaraka wa taala, lau kama utajua namna zake na njia zake, basi biidhnillahi tabaraka wa taala hakuna maradhi yatakayobaki katika mwili wa mwanadamu, hakuna maradhi yatakayobaki katika mazingira ya mwanadamu, hakuna maradhi yatakayobaki katika nyumba ya mwanadamu, iwapo mwanadamu huyu atakuwa na maarifa na ujuzi wa namna gani ya kuzipitia zile aya ambayo nami nitaitoa aya moja tu kati ya aya hizo, nawe uwe ni mtu ambaye unafuatilia darsa baada ya darsa, utafahamu mengi na utaweza kuyajua matukufu biidhnillahi tabaraka wa taala. Tena wanasema kwamba ni maradhi ambayo amradhul mustasiya, ni maradhi ambayo tiba za zamani Wala tiba za sasa hazijapatikana, ai ilaji al-amradhi almustasiya, haijapatikana matibabu ya maradhi ambayo yaliyoshindikana. Idh annahu yatimu tawfiri ilajati lilmarid tusaidu fi takhfifi bishaklin basit, kiasi ambacho yapo baadhi ya maradhi wanayoyapata wanadamu, maradhi hayo pakienda katika duru za kidaktari hayana tiba, bali maradhi hayo yana namna tu ya kuweza kupunguza mashaka na matatizo hayo, tena katika kiwango kidogo kabisa, min a'radin wa shiddatin wa alami almarid, na kutokana na hali ya viashiria na uzito wa maradhi na maumivu yanaweza kumsibu mgonjwa. Kama la tuaddu hadhihi al-amrad nadira bal hiya muntashira bikulli kabir wa bikulli wa bishaklin kabir. Na tunasema kama jinsi ambavyo ilivyo imeonekana matibabu ya maradhi hayo ni kitu nadra, lakini maradhi hayo yamekuwa yakienea sana na yakitawanyika katika majumba ya binadamu. Yapo maradhi mazito mazito, mmojawapo maradhi irtifau sukari fi damu, watu ambao wenye maradhi ya sukari katika damu. Pia hawa ni watu ambao imeonekana ni watu ambao imeshindikana kwao kutibika, lakini insha Allah kupitia Ayatul Kursi leo biidhnillah tabaraka wa taala, kwa utaratibu nitakao kuelekeza biidhnillah, wewe unakwenda kupona maradhi yaliyoshindikana kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika katika hali za namna hiyo, ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Allah tabaraka wa taala anasema wanunazzilu minal Qur'an, na tumeteremsha ndani ya kitabu hiki cha Qur'an, ma huwa shifa, ndani ya Qur'ani kuna ponyo maalum kwa watu wenye dhiki, mashaka, matatizo. Cha msingi kinachotakiwa ni wewe kuwa unazijua zile njia na siye kusoma kama jinsi ambavyo baadhi ya watu tunasoma. Unajua, wapo baadhi ya watu ye Qur'ani anaisoma kama anavyosoma katika qiyam, kisimamo kile cha sala. Yaani hivi ndivyo anavyosoma akitarajia watu wataondokewa na maradhi kwa usomaji wa namna hiyo. La, bali kama Qur'ani utaitumia kama ilaj, kama matibabu, ina njia zake, ina taratibu zake na ina khawasi zake. Ndio maana unaweza kumuona mtu akasoma suratu Yasini ndani ya kisimamo cha sala na mtu asipandishe shetani, lakini utamuona huyo huyo mtu atasoma suratu Yasin katika sampuli na taratibu za usomaji wa suratu Yasini kwa mwenye maradhi na mashaka, pale utamuona mtu anapandisha sheitani. Sasa mimi nataka leo nikueleze ni namna gani Ayatul Kursi inafahamiana na zile khalaya, kwa maana chembe chembe zilizo ndani ya mwili wako, na namna gani inaongea na hizo chembe chembe zilizo ndani ya mwili wako. Ayatul Kursi namna gani inapeana mikataba na chembe chembe zilizo ndani ya mwili wako, lakini Ayatul Kursi namna gani inaweza kujibizana na chembe chembe zilizo ndani ya mwili wako. Wallahi haya ni maajabu makubwa, na mimi naona biidhnillah, wewe ndugu yangu uliopata fursa ya kuitazama video hii biidhnillah, sasa unakaa vizuri kutaka kuyajua mazuri na makubwa na mazito ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaweka ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Allah anasema na tumeteremsha ndani ya Qur'an, ndani yake kuna shifa, kwa maana kuna ponyo, wa rahmatun lilmu'minin, na ni rehma iliyokubwa sana kwa wale ambao wanaoiamini Qur'an. Sala la msingi hapa ni changamoto kwa Waislamu. Je, hivi wewe hapo ulipo unaiamini Qur'an? Kuna watu wao wanaamini Qur'an yani baadhi yake, lakini baadhi ya sehemu nyingine wanasema hapana, huku Qur'ani haiwezi. Subhanallah, wapo watu katika hali za namna hiyo. Changamoto iliyokuwepo hapa, Mwenyezi Mungu anasema amejalia Qur'an kuwa ni ponyo na ni rehma lilmu'minin. Hii ni khasi lkhusus, ni khasi maalum kwa wale ambao wanaomuamini Allah tabaraka wa taala. Allah akasema wala yazidu dhalimina illa khasara, na wala haitawazidishia hiyo Qur'an waliye madhalim, wale ambao hawaiamini Qur'an wala hawana chembe chembe ya imani katika Qur'an, isipokuwa kwao ikitachozidi kwao ni hasara tu, kwa kuwa ni watu ambao bila shaka katika hali ya aina kadha wa kadha watakuwa ni watu wasiofikia mafanikio, kwa kule kuwa ni watu ambao bila shaka wana wasiwasi na kitabu kitukufu cha Qur'an. Sasa biidhnillah tabaraka wa taala tutakwenda kutazama minal amradhi almustasiya, miongoni mwa maradhi ambayo yaliyoshindikana. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema ayatu shifai min al-amradhi almustasiya, tunakwenda katika aya zinazoweza kutengeneza ponyo biidhnillah tabaraka wa taala, na hasa miongoni mwa maradhi yaliyoshindikana minal ijazi albayani fi lqurani lkarim, ni katika muujiza wa kibayani, ni katika muujiza uliobainishwa katika kitabu kitukufu cha Quran, anna Allaha subhanahu wa taala, ya kwamba Allah tabaraka wa taala jaala fil kitabi alazim, Allah tabaraka wa taala amejalia katika kitabu kitukufu lughatun tafahamuha khalaya aljismi biqaulihi taala, kuna lugha maalum, lugha ambayo inafahamiana na zile chembe chembe zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu, biqaulihi taala, kwa kauli yake Allah tabaraka wa taala pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum. Allah tabaraka wa taala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlomuamini Allah tabaraka wa taala, stajibu lillahi walirrasul, muitikieni Allah tabaraka wa taala na mumuitikie Bwana Mtume Muhammadin, idha daakum lima yuhyikum, pale ambapo anapowaiteni katika mambo ambayo bila shaka yatakufanyeni kubaki kuwa hai, yatakufanyeni kubaki kuwa na afya, yatakufanyeni kubaki kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah. Sasa sikiliza haya maneno yanakuja katika hali ya aina gani, na vipi Ayatul Kursi ina uwezo wa kusema na khalaya zako, chembe chembe zinazopatikana katika mwili wako na kuzifanya kuwa na nguvu, hivyo kuwa na uwezo wa kupambana na maradhi, lakini kadhalika kuwa na uwezo adimu mno wa kuondosha machawi katika mwili wa mwanadamu wa halumma jarra, na zaidi ya hayo biidhnillah. Fallahu azza wa jalla min rahmatihi biibadihi jaala fi ayati alqurani alkarim wadi'atun litakwini hayatin lana. Tunasema Allah tabaraka wa taala kutokana na rehma zake kwa waja wake, jaala fi ayati alquran, amejalia katika baadhi ya aya zilizo ndani ya Quran, wadi'atan litakwini hayatin lana. Anasema amejaalia kwamba ni moja katika nyenzo muhimu, nyenzo ambayo kwa ajili ya kutengeneza afya zetu, kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu. Idha anna alkhalaya almusaba bil amrad inda tilawati alquran alkarim alaiha tasbahu nashitatan wa taudu ilaiha alhaya. Imefahamika na ikajulikana na ikatambulika pindi ambapo inaposomwa Quran, haswa inaposomwa Ayatul Kursi katika maqatii zake, katika hurufu zake, katika maneno yake na taratibu ambazo punde tu nitazieleza, imefanyiwa tafiti na ikabainika ya kwamba Ayatul Kursi inaposomwa biidhnillah tabaraka wa taala ina nafasi kubwa mno. Idhan anna alkhalaya almusabat bil amrad, ya kwamba chembe chembe ambazo zilizosibiwa na maradhi zinaelekea kufa, inda tilawati ayati alkursi, inaposomwa Ayatul Kursi alaiha tasbahu nashitatan, basi zile chembe chembe ambazo zilizo katika mwili wa mwanadamu zinajitengeneza tena upya na zinakuwa na uchangamfu wa hali ya aina yake, wataudu ilaiha alhaya, jambo ambalo litakalomfanya Huyu mwanadamu afya yake itarejea kuwa nzuri, afya yake itarejea kuwa salama, mwili wake utarejea kuwa na nguvu. Kama annaha takunu akthar qudrata ala muqawamati al-amrad, kama jinsi ambavyo chembe chembe zinapokuwa na nguvu zikawa vizuri, basi kadhalika mwili wa huyu mwanadamu unakuwa na uwezo mzuri wa kuweza kupambana na maradhi yaliyo katika mwili wake biidhnillahi tabaraka wa taala, min khilali tilawati ayatil kursi. Na yote haya yanapatikana kwa mujibu wa ulamai wal abhathi alilmi, watafiti na wanavyoni wa kiilmu, pale ambapo mtu anapoisoma Ayatul Kursi. Anaisomaje Ayatul Kursi? Kama tunavyoisoma katika kisimamo cha sala au inasomwa katika taratibu za hali ya aina gani? Na ndio maana huwa tunacheka sana na tunaona sana kwa watu ambao bila shaka watu hawa wanasoma Qur'an alafu wanahtimu Qur'an, wanasoma Ayatul Kursi alafu eti bado mchawi anakuja anaroga. Subhanallah, sisi huwa tunashangaa sana katika hali za namna hiyo. Ndio maana tunasema kuna tofauti baina ya kuisoma Qur'ani ukiwa katika kisimamo cha sala, kuna tofauti baina ya kuisoma Qur'an ukiwa katika visomo vya khitma, kuna tofauti baina ya kuisoma Qur'an katika masala ya kimatibabu. Biidhnillah, sasa inasomwaje, utaratibu wake ukoje, katika mazingira gani? Inshallah tukutane katika darsa lijalo. Bila shaka Allah atajalia kila la kheri na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Usikose kufuatilia darsa lijalo, sababu ndo nataka sasa tuanze kutoa ilmu kitaaluma na kimaarifa, ili watu muweze kupata njia bora na njia iliyokuwa nzuri ya kuweza kujinasua katika mashakili ya aina mbalimbali kupitia kitabu kitukufu cha Qur'an. Na ndo maana tuna maneno tunasema, kaifa ta'rifu al-Qur'ana wa kaifa allamaka alquranu wa kaifa tantafiu bilqurani. Wewe unaifahamu vipi hii Qur'an? Na je, Qur'ani wewe imekufunza nini? Na vipi unanufaika wewe mwanadamu kupitia kitabu kitukufu cha Qur'an? Haya ni maswali matatu yaweke alama, alafu tuende moja kwa moja katika kufuatilia darsa zetu, utapata majibu sahihi katika maswali haya, na Allah atatujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.